Kumbukumbu ya Torati 28. Nisikilize, unanisikiliza, unamsikiliza Mungu. Neno linasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Hivi si mnakusanyana hapa, mkuja kwenye ibada hapa wengi wengi, si ndio eh? Hiyo ndio bidii hiyo. Sasa hivi watu wengi, namshukuru Mungu na mimi nawapongezeni, hamjali watu njiani. Yaani wala hamjali, mmeziba pamba za chuma, zibeni hivyo hivyo, faida ya kwako. Nimesema hao wanakuvunja moyo mchana usiku, wana vikao vyao. We leo hii si unaona jinsi ilivyo eh? Nenda kwa Freemason, unajua hii Freemason, afu kamwambie mchana Freemason, wewe anakushtaki. Ni Freemason kweli, lakini mwambie wewe ni Freemason mbele ya watu, anakushtaki. Lakini ni Freemason, anakaa na vikao kabisa vya kuharibu watu, vya makafara, makufuru na vitu vingine. Lakini je, so Freemason si Freemason? Mbona nakataa? Hawezi kukubali kwa sababu ni kitu cha aibu, ni kibaya. Lakini wanafanya kwa siri. Wewe jambo lako unalofanya hadharani, wanajifanya kukuondoa kwenye mstari, wakupige kwa siri. Kataa, goma, na wewe jitetee kwa jina la Yesu. Wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote niliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Unaposikiliza hivi, Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote wapi? Duniani. Mstari wa pili anasema hivi, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna baraka Mungu ametuandikia, mbona huko hatujawahi kuziona huko? Yaani hao wanaosema wanajua kuomba sana, si ndio eh? Wanajua kufundisha sana, si ndio eh? Je, kwenye hayo makanisa au nyumba hizo za ibada baraka zimewahi kuonekana? Au ili andiko ni la uongo? Basi mstari au sura ichomolewe karatasi, itolewe kabisa. Mungu amesema ukinisikiliza, ukikaa kwenye nyumba yangu, ukasikiliza kila kitu, baraka zitakujia. Ziko wapi? Ndo kwanza mtu anatoka huko anafika hapa anaanza kulia, tunapanga mifumo mipya leo. Si unaona mifumo mipya tunaipanga leo eh? Kwa nini? So watu kwamba tuliumizwa sana. Na mimi tangia nimeanza huduma maombi ya namna hii, tupange mifumo mipya, ndio kwa mara ya kwanza tunapanga settings kwenye simu, si unajua, au kwenye kompyuta kuna kitu kinaitwa nini? Setting. Tuseti vitu sawa sawa. Sasa hizi ahadi zilikuwepo tangia kale, mababu na mababu, mabibi na mabibi, humo. Baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini hapa, utabarikiwa sawa, lakini hapa hapa watu hawalii na kanisani wanaenda, makanisani watu wanaenda na wanalia, hamna baraka tena, ni laana. Sikia, utabarikiwa na mashambani, lakini watu mlikuwa mnarudisha tenga mbili mbili, uongo. Na bado kuimba watu wanaimba Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakipiga wa uzima huko wanapiga wa milele, wa milele. Ukija kwenye maombi usishangae mtu analia sana, kumbe anafikiria debe mbili alizorudisha kutoka shambani kwake, shamba eka mbili eka tatu. Haimbi kwa uchungu wa ndani kwamba anaugua namna gani aombe kwa Mungu wake, analia, anajiuliza sasa, kama nimelima miezi yote nimerudisha debe mbili, mi itakuwaje mama Joni yule na baba Joni mimi, jamani, watoto wale na shuleni kambini.
Kambini natakiwa mahindi nipate ya kula, sawa eh? Na mfukoni hakuna kitu. Basi akija wewe akisikia nyimbo ya kuabudu, machozi yanaanza hapo hapo, sio kwa ajili ya mguso wa kimungu. Anafikiria mashambani kule hakuna cha maana. Unaelewa kidogo eh? Sasa kama tulikoseaga huko, yalifanyikaga huko, hapa tunaseti vitu vipya kwa jina la Yesu. Aya, mimi nataka nimalize haraka eh? Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, tusizae mapooza tena, sawa eh? Kama sisi tulikopa mazunde, watoto wetu wawe wajanja. Mmenielewa? Kama tulikuwa tunabadilishana badilishana suruali ya huyu anavaa huyu, sasa hivi tununue vyetu vipya kwa jina la Yesu. Tunajua watoto wadogo, na tena watoto wadogo tunawaonea sana. Haijulikani ya mwanamke ya mwanaume, suruali anafanya kuvaa vaa. Nyinyi wenyewe angalieni, kwani si ya kike hii? Mtoto anaelewa nini? Sio mtoto anaelewa, ulipata bei nafuu au ulivuliwa. Mumenielewa ninachokizungumza? Haya, tunaendelea na malizia. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Jamani, mkifuga kuku, kuku wale wazaane na waongezeke, wasife na chitoga kwa jina la Yesu. Yaani mtu akija kurushia tu kitu paa, kesho kesho kutwa mkiani huku mgandaganda kinyesi. Kataa kwa jina na ng'ombe wako. Yaani hapa anapotaja ng'ombe hapa ndio mtu ameanza amerudi kwenye mbuzi. Hapa Biblia inafanya kuhubiri ndio ng'ombe, ng'ombe, mimi mbuzi wewe ninao. Yaani unakata tamaa kwamba utapata ng'ombe, sema napata kwa jina la Yesu. Eh? Yaani hapa anahubiri. Ukitaja mbuzi hapa ndio mtu mwingine hapa hapa. Utaje mbuzi mimi kuku nao. Yaani anajishusha. Huo unyonge sasa basi. Alafu anasema tena hapa, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Tunaweka setting hiyo, umeona setting eh? Kwa hiyo sasa hapa anasema kapu lako la kuwekea unga na kikopo chako cha mafuta. Wengine hapa ndoo la unga ile linaisha siku 7 tu, siku 6 tu. Goma, wewe kataa na mimi nikatae kwa jina unga uishi, uendelee kuishi katika nyumba yako, unga uwe rafiki yako. Lakini sisi mifumo tuliyozoea ndio hiyo hiyo. Niazime kwanza unga, nitakurudishia kesho nikisaga. Umeenda mtaa mwingine, niazime kwanza unga, jamani, mitaa 7 utarudisha. Sasa hiyo ni mifumo ya shetani, mnanisikia eh? Na huyo anayeomba sio kama anafanya makusudi, si amezidiwa? Ana watoto watatu, kila mmoja anampa jalo. Huyu anarudi na mikaa 4, huyu 5, huyu 8. Akiweka jikoni imejaa, haendi kununua nkango. Lakini utaona mama huyu jamani, kupaa moto jamani, mzee Ali huyu. Mifumo tuliyowekewa, mzee Ali ngumu alikaa sana nyumbani kwetu, na sasa tumkatae kwa jina Yesu. Mifumo mipya tunaweka settings mpya leo. Kwa mtu mwingine utaona kawaida, na hata wakati mwingine unaweza ukamcheka mtu ukamwona kama ndio hivyo, akifika nyumbani kwako anaangalia, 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 ulikuwa unaosha vyombo, kimebakia pale kipande kidogo kama ulimi nda mba. Sasa kama wiki nzima ameoga maji matupu eh? Wiki nzima ameoga hivi hivi.
Na wewe ukiona mstari kidogo, usimwaibishe, muombee Mungu, Mungu atamfanyia jambo. Umenielewa? Ndio ulichungulia dirishani pale, umeona ukitoka sema jamani kunguru hapa jamani, hii wa ajabu. Basi kipande hiki hapa kimfanye kutoka hapa, ya mfanye kubeba kipande hiki hapa, hii kunguru hii sio ya kwanza, hii ya tatu au ya nne wiki hii vipande vya sabuni vinapotea. So unatoka ndani, kipande hiko napeleka wapi? Tustahiane kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopanga mipango mipya hii, atanunua mji wake kwa jina la Yesu. Mmenielewa kidogo hapo? Ukitoka na mstari, sema jamani kunguru hapa hao. Nikitaka nioshe vyombo basi ngoja kwanza. Hii ya nne hii vinapotea potea hapa, hii ya nne. Mwenyewe anajua hiki cha kwenye jaketi. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Yaani ndo ulinzi, furuma ulinzi. Kila atakayefika akufanyie mambo ya kikatili mabaya, anakutana na Mikaeli jemedari, anamtandika mpaka mwenyewe anashangaa kwa jina la Yesu. Mwisho wa siku nipeleke kwa mganga wako huko huko, wewe mlete California na Makwale, sababu alikuja kujaribu na amepigwa, anafikiri mganga, kumbe ni Yesu wa madhabahu mahali hapa. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Jamani, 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 Mungu afanye jambo. Mahindi ya mwaka huu yakutane na ya mwakani kwa jina la Yesu. Mpunga usiishie njiani, angalau gunia mbili zifike mwakani kwa jina la Yesu. Kifuku kinachokuja usilime tena kwa shida shida, ulime wakati angalau kilo 50 ziko ndani za mchele, unga. Ila ukiingia kwenye mfumo wao, use mwezi wa 8 alevu na mwezi wa 6, mwezi wa 9 hana kitu. Huo sio mfumo wa kawaida, wamekutegea watu mifumo mibaya, kataa. Aya anasema hapa, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi. Ukijaribu maandazi twende, kalimati twende, kuuza mkaa twende, mama lishe twende. Mnanisikia eh? Kila utakachofanya kwa mikono yako Mungu atakubarikia. Kama ni mfanyakazi, ukithubutu kufanya chochote kwa mikono yako Mungu atafanyaje? Atakubarikia.